Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel ametoa wito kwa wataalamu wa sekta ya afya kuendelea kujituma katika kazi zao, huku akikemea vikali kwa wale wachache wanaofanya vitendo visivyofaa vinavyochafua sekta hiyo. Dr. Mollel amesisitiza kuwa serikali haitovumilia tabia ya watumishi wa afya kuwadharau wagonjwa na kwamba kila mtumishi anapaswa kutimiza wajibu wake ipasavyo bila uvivu ama uzembe.
Ukiwa unatuheshimu tunakuheshimu, si ndio eh? Ukiwa unachezea taaluma hatutakubaliana na wewe, si ndio eh? Na leo kwenye afya pametulia mno, wataalamu wetu wanafanya kazi nzuri mno, isipokuwa wachache, hasa kwenye ngazi za wilaya na kwingine, si ndio eh? Hawa wachache wasiharibu mambo ambayo mazuri nyie mnayoyafanya, si ndio eh? Na muendelee kufanya vizuri ndugu zangu, si ndio eh? Ukweli wataalamu wa afya, nitumie tu jukwaa hili, wataalamu wa afya kwenye nchi hii tunawashukuru sana, tunawashukuru sana kwa uzalendo wao na kazi kubwa wanayoifanya. Hao wachache wachache tuachieni sisi, tutashughulika nao. Au nyewe mnaonaje? Rais ameshafanya sehemu yake, sisi tunashindwa kufanya sehemu yetu. Wale wachache wanaotusababisha sisi kufanya sehemu yetu ni lazima wafanye nini? Watandike. Wangapi wanakubaliana na mimi tutandike wanaotukwamisha? Tunakubaliana eh? Unakuta mtu anamjibu mgonjwa tu anavyojisikia. Unakuta mtu au uongo jamani, si mnasikia hizo cases? Unakuta mtu kwenye wilaya yako kipindupindu akiondoki. Yaani kwenye wilaya yako kipindupindu kipo tu kila saa. Aisee. Au nyewe mnaonaje hii? Lazima tuangalie, tuanze kuangalia hivi hii tatizo ni kwa sababu ni kweli haizuiliki au kuna watu ambao hawafanyi kazi yao, na wale ambao hawafanyi kazi yao kuna ubaya wakitandikwa. Mi naanza ziara ya sehemu ambazo kuna vitu vinatokea kule mawilayani alafu hawatandikwi, mi nikaanzishe gurudumu la kutandika, alafu tuone atakayezuia kwamba wasitandikwe wahuni. Hatutaki kuona Mtanzania akilalamika kwa jambo linalowezekana ndani ya uwezo wa mtu muhusika, eti tu anashindwa kufanya kwa sababu ya ukorofi na uzembe. Tuko pamoja eh? Wangapi wananielewa? Mmenielewa wengine na wale mlioajiriwa serikalini, si ndio eh? Au nyewe mnaonaje? Maana mimi nashangaa watu wanakuwa watu wema sana wanapokuwa private sector, watu wanakuwa wema sana kabla hawajapata ajira. Akishapata cheki namba ya serikali utafikiri kalogwa, anaanza uzembe pale pale. Haki ya Mungu, mimi nafikiri lazima tukakae bungeni tuone namna ya kunyang'anya mtu cheki namba, ndio tutaheshimiana hapa duniani.
Kwa upande wake, Rais wa chama cha APOT Exaudi Kasegezia ameeleza kuwa mahitaji ya vifaa tiba ni makubwa nchini na kwa sasa ni hospitali 10 tu za mikoa zinazotoa huduma ya vifaa tiba, huku hospitali za rufaa za kanda zinazotoa huduma hiyo ni tatu tu katika nchi nzima. Kasegeza pia ameongeza kuwa kuna upungufu mkubwa wa wataalamu wa viungo tiba nchini, huku akibainisha kuwa hakuna chuo hata kimoja kinachotoa shahada ya viungo tiba, hali inayozidisha changamoto katika utoaji wa huduma hizo muhimu.
Leo tulikuwa tuna ni kilele cha mkutano wetu wa mwaka na tulikuwa na wiki nzima hapa Mwanza, jijini Mwanza, lakini event yetu ilikuwa na vitu vitatu. Kwanza tulifanya tukio la hisani, tulifanya matibabu kwenye viwanja vya Furahisha, tuliweza kufanya screening ya wagonjwa 160, lakini 90 tuliona ndio wana qualify kuingia katika matibabu. Lakini kama chama kupitia wadau wetu tumeweza kufanya matibabu kuwatengenezea viungo tiba wagonjwa 35. Na leo Mheshimiwa Waziri ameweza kuwakabidhi wagonjwa 9 kama wawakilishi. Lakini tunaendelea kufanya mpango ili hao wagonjwa 60 waliobaki ili waweze kupata huduma hizo za viungo tiba. Mahitaji ya viungo tiba kwa nchini ni makubwa sana. Kwanza ukiangalia katika huduma, huduma hazipatikani katika hospitali zote nchini. Katika hospitali za mikoa 28 ni mikoa 10 tu ambayo inatoa huduma hizi. Lakini katika hospitali za kanda ni hospitali 3 tu ndio zinatoa huduma hizi. Kwa hiyo kunahitajika nguvu ya ziada sana kuhakikisha kwamba huduma hii inapatikana kwa watu wote hapa Tanzania. Lakini pia tuna changamoto ya wataalamu. Tuna idadi ndogo sana ya wataalamu kwa hapa nchini. Hili linatokana kwa sababu katika nchi nzima hakuna chuo chochote kinatoa degree au shahada ya viungo tiba.
Na hii ni kutokana na chuo chetu cha KCMC kufungwa, lakini pia chuo cha Muhimbili bado hakijaanza kutoa huduma hii. Lakini mwaka huu tumejitahidi, tumetengeneza rasimu ya mtaala kwa ajili ya wataalamu hawa ili chuo cha KCMC na chuo cha Muhimbili vianze kutoa huduma hii ifikapo mwakani. Kwa hiyo hii ni juhudi ya chama kuhakikisha kwamba huduma hii inapatikana, lakini mafunzo haya yanapatikana hapa nchini. Tunaiomba serikali ambayo tunaamini ni sikivu, tunaamini kabisa itatusaidia. Tunachokiomba ni kitu kimoja tu, itufungulie vyuo cha KCMC na isaidie chuo cha Muhimbili kuanza kudahili wanafunzi wetu wa shahada ya viungo tiba hapa nchini.